1703 na amefariki mwaka 1791 kwa miaka ya miladia, kwa miaka ya miladia rahimahullah. Amezaliwa 1700, sio zamani sana, 1703 na amefariki 1791 rahimahullah taala. Na Sheikh Muhammad ndio ambaye yunsab ilayhi alfirqatu alwahabiyya. Sheikh Muhammad huyu ambaye tunazungumzia hapa ndio yunsab ilayhi alfirqatu alwahabiyya, ndio ambaye unasibishwa kwa wewe kundi la mawahabi. Mawahabi wananasibishwa na Sheikh Muhammad, wanasibishwa kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Tumeelewana? Lakini uhalisia kama wanavyosema ahlul ilm ni kwamba alla hunaka firqatun tusamma bilwahabiyya, hakuna kundi ambalo linaitwa mawahabi, hakuna kundi au madhhab ambayo inaitwa mawahabi, sio kundi wala sio madhhab. Naam, naam. Sababu kuna baadhi yao utawasikia wanasema juu ya madhehebu ya mawahabi hakuna madhhab, na alfarq, tofauti baina ya firqa na tofauti baina ya madhhab. Madhhab mara nyingi inakuwa ni alabwab alfiqhiyya, katika milango ya kifiqhi, na firqa inakuwa mara nyingi ala alabwab alitiqadiyya. Tumeelewana? Naam. Kwa hivyo wafuasi al-Imamu Malik na wafuasi al-Imamu Shafi'i na wafuasi al-Imamu Ahmad bin Hanbal na wafuasi al-Imamu Abu Hanifa, haulai madhahib, haya ni madhahib. Tumeelewana? Kwa wanaweza kila mmoja katika hawa anaweza kuwa katika Ahlus Sunna, kila mmoja katika hawa anaweza akawa katika Ahlus Sunna, akawa Hanbaliyun Sunni, akawa Shafi'i Sunni, akawa Hanafi Sunni, au akawa Maliki Sunni. Tumeelewana? Naam. Na ukisikia firqatu mathalan al-Asha'ira au al-Maturidiyya au as-Sufiyya, haya mara nyingi ni katika makundi ya itikadi. Haiwezekani kuwa Ash'ari Sunni, haiwezekani kuwa Ash'ari Sunni au Maturidi Sunni au Mu'tazili Sunni, haiwezekani. Tumeelewana? Naam. Kwa hivyo alwahabiyya laysat firqatan wala madhhaba, laysat firqatan wala madhhaba. Na walioanzisha kuwaita wafuasi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab au waliokubali dawa ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwamba ni mawahabia, walioanzisha kusema maneno hayo ni masufi, walioanzisha kusema maneno hayo ni masufi wakiongozwa na serikali wakati huo, wakiongozwa na serikali ya ad-Daula al-Uthmaniya, Daula al-Uthmaniya, Ottoman Empire, ambayo ilikuwa inaongoza katika wakati huo, pia ilikuwa inaongoza sehemu za Al-Hijaz. Kwa hiyo Waturuki ndio ambao wamewabatiza wafuasi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kuwa ni Wahabia, na lengo ni lile lile, lengo ni lile lile kwamba kwa nini wamewaita wafuasi wa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kwamba ni Wahabia? Litamthiri nnas minhum, litamthiri nnas minhum, kwa sababu ya kuwafukuza watu wasiwasikilize hao mawahabi, kama walivyosema baadhi ya ahlul ilm, alamatu ahli lbid'a alwaqia li ahli al-athar. Kwa waliamua kuwaita majina mabaya kwa sababu ya kuwafukuza watu na wao. Na haina maana kwamba watu hawatonasibishwa kwa maimamu wao, kwa sababu wakati gani watu hunasibishwa kwa maimamu wao? Hunasibishwa watu kwa maimamu wao pindi watakapokuwa wale maimamu atau biamrin yukhalifu alkitaba wassunna, yani wakati watu wanasibishwa kwa imamu wao, wanasibishwa na imamu wao indama ata imamuhum bishaiin yukhalifu kitab Allah wa sunnata rasul alayhi salatu wassalam. Ikiwa atakuja imamu akasema jambo ambalo limetofautiana na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati huo watakaokuja kushikamana na wao fayunsabuna ila dhalika al-imam. Tumeelewana? Watanasibishwa katika kwa yule imam, kama vile Ashaira nisbat ila Abul Hasan al-Ash'ari. Ashaira Nisbat ila al-Imam Abi al-Hasan al-Ash'ari, kwa sababu al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari alikuja na kauli ambayo imetofautiana na kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wananasibishwa katika maneno wanayoanzisha maimamu wao, maneno ambayo ni batila, kama vile al-Qadariya, kama vile al-Qadariya. Al-Qadariya ni kundi, lakini qadari sio neno, sio jina la imamu wao, la jina la makula, maneno yao ya batil waliyaanzisha, fanusibu ila dhalika alkalam, tumeelewana? Fasummu bi alqadariya. Au kadhalika almu'tazila. Almu'tazila wameegemezwa katika kauli yao ya al-i'tizal. Al-i'tizal. Kwa hiyo kundi linaweza likapewa jina imma bismi imamihim au bismi maqulatihim alfasida, tumeelewana? Lakini Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah lam yati bijadid, lam yati bijadid. Ama katika upande wa kifiqhi, kwa hiyo madhhab ya Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, المذهب العقدي كان سلفيا، المذهب العقدي كان سلفيا. أما المذهب الفقهي، أما upande wa madhhab الفقهي، Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kana hanbaliyan, kana min alhanabila, ndio alikuwa katika madhhab الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى.